MAJINI walitangulia kuumbwa, na tukisoma tarikh tunaambiwa hii taklifu ilikuwa kwao majini hapa ardhini kwa muda mrefu, binadamu wakati huo hayupo. Lakini kizazi hicho cha majini kikafanya ufisadi mkubwa. Allah akaamua ku destroy, akawaangamiza wote. Kizazi cha majini hao ndo akapatikana huyo Ibilisi. Umefahamiana? Na baada ya kufanyika hiyo destruction, malaika wakaambiwa wakae naye mbinguni. Maana walimchukua wakaenda naye, wakaambiwa, si nilikwambieni msichukue kitu? Akasema huyu tumemaliza operation, tunafanya ukaguzi wa mwisho ndo tumemkuta, lakini muda ulikuwa umeshaisha wa kufanya destruction. Sasa tulikuja naye tukuulize huyu tumfanye nini? Maana operation zao malaika pia na wao wanapewa time limit. Sasa muda wa kufanya kazi ulishaisha, wanakagua walichofanya, ndo wakakikuta kitoto kichanga hichi kiko umri tegemezi, wazazi wameshaangamia. Sasa wakaenda naye kuuliza wafanyeje, ndo wakaambiwa basi kaeni naye, ndo akakaa mbinguni Ibilisi. Lakini alikuwa analazimika akop mazingira kule, viumbe wanachapa ibada tu, malaika hawana desturi ya kula wala kunywa. Kwa hiyo yeye Allah sijui kamuwekaje kaishije, lakini alikaa kwa muda mrefu na akafanya ibada sana, na alikuwa anaitwa majina mazuri. Kilichofichikana ndani ya moyo wa Ibilisi hata malaika walikuwa hawakijui. Hizo habari za kiburi chake, kujiona yeye mwenyewe alikuwa anajiona kama Allah ni mfalme, basi mimi ndo nitakuwa chini yake. Na wale malaika wote alikuwa anawaona cha mtoto tu, yeye ndo mtukufu. Sasa alipotaka Allah kuvidhihirisha vilivyomo kwenye moyo wa kiumbe huyu, ndo alipowaambia malaika, na Ibilisi alikuwepo kwenye audience. Malaika sio Ibilisi, sio malaika, lakini alikuwepo kwenye audience. Na Allah alipozungumza kwenye public, agizo lilikuwa na yeye linamhusu. Kwa hiyo nitaumba kiumbe kutokana na udongo, nikimkamilisha mpeni heshima, na yeye ilikuwa inamuhusu. Lakini hapo ndo vilipofichuka vile vilivyokuwa vimefichikana kwenye nafsi yake. Kwa hiyo tabia yake aliyorithi ya wazazi wake ya kibri na nini alikuwa anayo. Kwa hiyo Ibilisi anatokana na majini, na walikuwepo zamani miaka mingi kabla binadamu kuumbwa. Ndio maana akakataa, sema kama heshima huyu anipe mimi heshima, itakuwaje mimi nimpe heshima newcomer anaumbwa namuona, badala ya yeye kuniheshimu mimi? Lakini Allah ndo alitaka ku reveal vile ambavyo vilikuwa vimefichikana kwenye nafsi ya kiumbe huyu. Lakini majini waliumbwa mwanzo, walikuwepo zamani na wakafanya uharibifu wakaangamizwa. Sasa baada ya kutokezea kilichotokezea kwenye mtihani wa Adam na Iblisi, si ndo wakaambiwa washuke wote. Kwa hiyo Adam kaja kaanza kizazi chake cha binadamu, na huyo Ibilisi naye kaumbiwa mkewe, akaja akaendeleza kizazi chake cha majini. Maagizo yaliyokuwa yanatoka kwa Rahmani yalikuwa yanawahusu wote, majini na wanadamu, ndo mukallafina, athaqalaini wanaitwa, viumbe vizito viwili. Kwa hiyo sisi ndo tulioandaliwa siku ya malipo, sisi ndo tunapata thawabu na dhambi, na sisi ndo tutaenda peponi na motoni, kwa sababu majini pia nao wako wanamuogopa Mungu, wako wacha Mungu kweli kweli, wema, lakini wengine ndo wanamfuata baba yao. Na wanadamu ndo tuko hivyo hivyo, wengine wanamuogopa Mwenyezi Mungu, lakini wengine hawajali, wanafanya makosa. Kwa hiyo motoni wataenda majini na wanadamu, na peponi wataenda majini na wanadamu. Inshallah. Naam Sheikh.